Watu wengi wamekuwa wakitazama picha maarufu iliyochorwa na Leonardo da Vinci ya Mona Lisa kwa hali ya kutatanisha kwa karibu miaka 500. Inamuonesha mwanamke mrembo akiwa na tabasamu lake la ajabu ambalo limewashawishi mamilioni ya wapenzi wa sanaa. Uchoraji huu ulipata umaarufu kwa sababu ya ukweli kwamba unaonekana hai. Iwapo mtu yoyote atapata kuitazama picha hii hata katika mitandao, jambo la kwanza linalomvutia ni kiwango cha ajabu ambacho Mona Lisa anaonekana kuwa kama ni mtu hai. Anaonekana kututazama na kuwa na mawazo yake mwenyewe binafsi. Anaonekana kubadilika na kuwa tofauti kidogo kila tunaposogea kuiangalia picha hii. Kwanza anatabasamu, kisha tabasamu hupotea. Kuna wakati fulani anaonekana kama anatudhihaki na kwa mbali tunaona huzuni katika tabasamu lake. Pengine kutoka kwenye mchoro huu, wasanii na wabunifu wengi wameweza kutufikishia maudhui mbalimbali. Kwa asilimia kubwa, wasanii wa nyimbo za muziki wametumia ubunifu wao mwingi kuwasilisha maudhui yao kupitia jina Mona Lisa. Utakuwa si wa kwanza kulisikia jina la Mona Lisa likitajwa na kuimbwa katika mashairi ya viitikio vya nyimbo za muziki. Wasanii wakubwa wa muziki kote duniani wamekuwa wakilitaja na kulitumia jina hili. Na ukifuatilia kwa makini mashairi yao kwa kiasi chake, hujaribu kuakisi maana nyingi: urembo na uzuri, ubora, upendo, mwonekano, usaliti na kadhalika. Je, nini hasa ambacho hupelekea jina Mona Lisa kutikisa na kuwagusa wengi? Majuzi rafiki yangu alinitembelea. Wakati wa mazungumzo, mada ya Mona Lisa ilikuja bila kutarajia. Tukajiuliza swali, kwa nini jina hili ni maarufu sana na linapendwa? Wote hatukuwa na majibu sahihi. Tukatazamana, mada ikaishia hewani. Sikuridhika, ikabidi nifuatilie kiundani kuhusu Mona Lisa. Nilichogundua ni kwamba ni jina la mchoro maarufu ulimwenguni. Hadi mwaka jana 2021, mchoro huu wa picha ya mrembo Mona Lisa ulikuwa na thamani ya dola milioni 867 ambazo ni shilingi trilioni 2 kwa fedha ya Tanzania. Kitu hiki kikanishangaza mno. Hivyo nikaona ni vyema nikujulishe nawe unayenisikiliza mengi ya kustaajabu kuhusu jina la mchoro wa mwanadada huyu mrembo Mona Lisa na umaarufu wake. Pengine inaweza ikawa sababu ya wasanii wengi wa muziki wamekuwa wakilitumia jina hili zuri kwa mitazamo yao, kwa kujumuisha umaarufu na maana iliyofichwa juu ya jina na picha hii. Basi kaa nami katika makala hii fupi uweze kuelewa nini kilichomo juu ya mchoro huu wenye jina Mona Lisa. Kuanzia karne ya 14 hadi ya 17, ulimwengu ulishuhudia mapinduzi makubwa sana katika lugha, sanaa na sayansi. Na linapokuja swala la kazi maarufu za sanaa, kuna orodha fupi sana ya picha za kuchora zinazojulikana na maarufu zaidi kwa wakati wote. Je, ni michoro gani mashuhuri unaweza kuifikiria? Unaweza kuwaza kazi za mchoraji zilizofanywa na gwiji Vincent van Gogh. Labda unaweza kufikiria moja ya kazi nzuri za Picasso. Hujakosea kabisa, ingawa kwa uwezekano mkubwa zaidi, moja ya kazi bora ya picha ambayo wengi wanaweza kuifikiria ni picha ya mrembo Mona Lisa. Bila shaka ni mchoro maarufu zaidi kuwahi kuchorwa katika ulimwengu wa magharibi ya mbali. Ulichorwa na Leonardo da Vinci kati ya mwaka 1503 na 1506. Alimaliza kufanyia marekebisho ya mwisho mwaka 1519. Ilimchukua karibu miaka 16 kuandaa mchoro mmoja tu wa mwanadada mrembo Mona Lisa. Mchoro huu umewekwa katika jumba la makumbusho la Louvre huko Paris. Kwa mujibu wa wataalamu wa sanaa, Mona Lisa ndio kazi ya sanaa ya uchoraji iliyo bora, maarufu, inayojulikana na iliyotembelewa na watalii wengi zaidi ulimwenguni. Mamilioni ya wageni huenda Paris kila mwaka ili kuona tabasamu zuri la ajabu la mwanadada Mona Lisa. Ni mwanamke anayeonekana wa hadhi, aliyevaa vazi la kujisitiri jeusi lenye mchanganyiko wa rangi kama dhahabu na hajapambwa na vitu vya thamani. Wengi hupagawa na macho na mdomo wake, hasa lips. Ukiachilia mbali tabasamu lake lisilotabirika kabisa. Hakika nilipofuatilia na kujua mambo haya yakazidi kunishangaza kabisa. Mona Lisa alikuwa nani hasa? Ni mwanadada anayeaminika kuwa ni Lisa Gherardini, mwanamke mashuhuri wa Kiitaliano na aliyekuwa mrembo haswa.
Alikuwa mke wa mfanyabiashara tajiri wa Florence aitwaye Francisco del Giocondo. Wanahistoria wanaamini Francisco aliamuru uchoraji wa picha ya mkewe kama zawadi ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto wao wa pili, Andrea. Kwa Kiitaliano, Mona inamaanisha mwanamke wangu, yani my lady au madam. Kwa hivyo jina linamaanisha Madam Lisa. Mchoro huo ni wa thamani sana kiasi kwamba mwaka 2014 makala iliyochapishwa na kituo cha habari kinachomilikiwa na serikali kijulikanacho kama France 24 kilipendekeza kuwa picha hii ya Mona Lisa inaweza kuuzwa ili kulipa madeni ya taifa. Hata hivyo, ilielezwa kwamba Mona Lisa na kazi nyinginezo za sanaa zilizokuwa katika majumba ya makumbusho yanayomilikiwa na taasisi za umma ni mali ya umma na haziwezi kuuzwa. Kwa nini Mona Lisa ni maarufu sana? Mimi si mjuzi sana katika sanaa ya uchoraji, ingawa naamini wabunifu na wasanii katika sanaa hii watakuwa wananielewa ipasavyo ninapoizungumzia picha ya Mona Lisa. Leonardo da Vinci alitumia mbinu kadhaa za kipekee na za ubunifu kumchora Mona Lisa. Uchoraji huu umefafanua upya sheria za sanaa ya kisasa kwa wakati huo, na njia aliyoitumia hadi leo inakuwa sehemu muhimu ya mtaala wa sasa wa shule za sanaa ya uchoraji. Mtindo na mbinu hii huitwa sfumato technique. Nadhani wataalamu wa sanaa hii wanajua. Moja ya sababu maarufu zaidi ni tabasamu la Mona Lisa. Mchoro huu umeunda tabasamu la kipekee. Da Vinci alimchora Mona Lisa kwa njia ambayo macho ya Mona Lisa hutazamana au kukutana moja kwa moja na mtazamaji. Wakati wote mtazamaji anapotazama macho ya Mona Lisa, hatoacha kutazama mdomo wenye tabasamu la siri la mrembo huyu. Kuna tafsiri mbalimbali za tabasamu. Wengine wanasema ni tabasamu la furaha, wengine wanaona kuwa ni la kidanganyifu, na wengine wanaamini kuwa ni tabasamu la huzuni. Sura ya uso huipa picha hii ubora wa kutatanisha na humfanya mtazamaji kuuliza Mona Lisa anafikiria nini au alikuwa nani na kwa nini anaonekana mwenye furaha na huzuni kwa wengine. Kwa haraka na kwa jicho ambalo si la kiujuzi hasa katika sanaa ya uchoraji, unaweza ukaona labda picha ya Mona Lisa ni picha ya kawaida tu, hakuna kipya. Na cha kushangaza kwake, kwa sababu Mona Lisa inachukuliwa kuwa uchoraji wa gharama kubwa zaidi duniani. Hata mimi pia niliwaza hivyo hivyo kwa mwanzo kabla sijafuatilia kwa undani kuhusu historia na maana ya picha hii. Mpaka sasa nina uhakika kuna historia kubwa juu yake. Alikuwa ni mwanamke wa aina gani bado ni swali ambalo linahitaji uchunguzi. Pengine ndo maana wanamuziki wengi hufikisha maudhui na mitazamo mbalimbali hasa katika maisha ya mapenzi na mahusiano kwa kumtazama mwanamke mrembo Mona Lisa, ambaye kwa wakati huo huo anaweza akawa ni mgumu kumwelewa kwa haraka. Wachambuzi wengine wameona Mona Lisa inaashiria uwezo wa ushawishi kwa wengine bila kutumia juhudi, power and wealth. Ni mwanamke wa thamani na wa gharama, mwenye kujitosheleza, wa haiba na furaha ambayo haijulikani kama ni ya heri au shari. Mona Lisa anaendelea kuchunguzwa na wasanii na wasomi ili kufichua fumbo dhahiri linaloizunguka sanaa hii bora iliyoachwa na Leonardo da Vinci. Wanahistoria wanazidi kuchimba ili kumwelewa zaidi mwanadada huyu mrembo, sifa yake, siri zake na aliishije. Mambo haya yasiyojulikana ni hakika yanazidi kudumisha umaarufu wa Mona Lisa kwa muda mrefu ujao. Mwaka 1911 mchoro wa mrembo Mona Lisa uliibwa na mfanyakazi wa jumba la makumbusho la Louvre aitwaye Vincenzo Peruggia. Peruggia alikuwa mzalendo wa Kiitaliano ambaye alidhani mchoro unafaa kurejeshwa nchini Italia kwa ajili ya maonesho. Aliweka mchoro huo kwenye nyumba yake kwa miaka miwili kabla ya kukamatwa akijaribu kuuza kwenye jumba la sanaa huko Florence. Mwishoni mwa miaka ya 1950, mchoro huu wa Mona Lisa ulikuwa ukikumbwa na majaribio kadhaa ya uharibifu na uporaji. Mchoro huu ulipata uharibifu kidogo kutokana na matukio haya ya kihalifu ya kutaka kuupora. Hata hivyo, kutokana na teknolojia ya kisasa, mchoro wa Mona Lisa sasa unalindwa na umewekwa ndani ya chumba chake maalumu chenye vioo visivyoweza kudhulika na risasi au mlipuko. Na ndani ya chumba kumewekwa teknolojia ya kisasa ya kudhibiti hali yoyote ya kihalifu.
Kwa kukujuza zaidi, mchoro wa Mlo wa Mwisho, The Last Supper, ni kazi nyingine iliyo bora katika historia ya sanaa ya uchoraji. Mchoro huu maarufu pia umechorwa na Leonardo da Vinci, mchoro unaoonyesha karamu ya mwisho ya Bwana Yesu na wanafunzi wake. Umeonyesha mgawanyiko uliotokea baada ya Yesu Kristo kusema kwamba mmoja wa wanafunzi wake atamsaliti. Mchoro huo ulichorwa kati ya mwaka 1495 na mwaka 1998 na umewekwa katika monasteri ya Santa Maria delle Grazie huko Milan. Nachotaka kusema ni kwamba kazi nyingi za sanaa maarufu za kipindi cha karne ya 19 na kuendelea zinathaminiwa sana hadi wakati huu wa leo. Sanaa yao imeenea sehemu kubwa ya Italia na nchi nyingine za Ulaya, ikining'inia kwenye majumba ya makumbusho maarufu. Natumai makala hii imekufumbua macho kuhusu mchoro huu maarufu. Kuna uzuri katika kujifunza na kuelewa maana ya mafumbo ya mambo kadha wa kadha. Tupia komenti yako kuhusiana na picha hii maarufu ya mrembo Mona Lisa. Unadhani jina hili linaakisi maana yake? Kutumiwa kwa wingi katika sanaa za utunzi kuna maana iliyofichwa na utunzi wenyewe? Tuambie mtazamo wako na usahau kusubscribe kama hujafanya hivyo ili kupata makala nyingi zaidi.